Lakini waombe wa Tanzania kwa ujumla wetu tuepuke migogoro ya wakulima na wafugaji, na hasa ninaamini kupitia mikakati na malengo ya CHAMAUTA, jambo hili la kufunga kimkakati kwa tija zaidi, nina imani litaleta kupunguza kwa kiwango kikubwa migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Nchi yetu ni nzuri, kila mtu anaitamani nchi yetu. Naomba tulinde amani tuliyokuwa naye kwa lengo la kuepuka migogoro yetu hii tuliyokuwa nayo ambayo imekuwa ni janga kubwa katika taifa letu, hasa kupitia mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali katika nchi yetu. Niwaombe wananchi wote tutoe ushirikiano kwa taasisi hizi ambazo zina malengo makubwa ya kuisaidia nchi yetu. Imani yangu kubwa tutaenda vizuri na mazingira yetu tutazidi kuyatunza, na nina uhakika mara baada ya mazingira yetu tukiweza kuyatunza vizuri, hakika sina mashaka nchi yetu tunaifanya kuwa nchi yenye usalama mkubwa na amani kwa ajili ya mustakabali wetu.
Katika kutekeleza mkakati wa kubadilisha wafugaji kutoka ufugaji wa kuhamahama na kuelekea ufugaji wenye tija, kama ambavyo chama chetu hiki, Chama cha Mazingira na Ufugaji wenye Tija, kimejielekeza hasa kwenye tija. Tumeendelea kutambua na kuwapimia ardhi kama ambavyo taarifa imesomwa mbele yako, kufanya shughuli za ufugaji. Umeelekeza tuwe na jitihada za kuhifadhi vyanzo vyetu vya maji, hifadhi, lakini pia misitu na mazingira kwa ujumla. Jambo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, unapotaja mazingira kwa haraka haraka, hasa katika maeneo yetu Chamwino, Bahi, Kongwa, Mpwapwa na maeneo mengine, hasa tunapofanya shughuli za ufugaji na kilimo, huwezi ukataja uharibifu wa mazingira au ukataja mazingira ukawakwepa wafugaji. Kwa hiyo chama hiki kimekuja muda mwafaka.
Chama hiki kimeundwa na wadau mbalimbali wa utunzaji wa mazingira pamoja na ufugaji wenye tija hapa nchini kwa pande zote mbili za Muungano. Wadau hao ni wale wanaofuga mifugo mbalimbali. Msukumo wa kuanzisha chama hiki unatokana na hitaji la kuongeza tija katika ufugaji, kutunza na kuendeleza mazingira ambayo wanadamu na mifugo hutegemea. Tukiharibu mazingira, si mwanadamu sio mifugo, haitaweza kusurvive. Lengo la maonyesho haya ni kutoa elimu kwa jamii juu ya utunzaji wa mazingira. Pili, kuboresha na kuongeza uzalishaji kwa mfugaji, na tatu, kutunza mazingira ambayo ndiyo jambo muhimu kwa mifugo, mfugaji na wadau wengine wote, kwani bila mazingira salama hakuna atakayepona, sio mfugaji wala mifugo yake.